Wanasahau, na Mungu alijua hilo, akasema utakapokwisha kufanikiwa.
Many would forget. God knew that. He said, as you have already prospered, forget comes after you're prospered.
Kusahau kunakuja baada ya kufanikiwa. Huwezi kusahau wakati uko kwenye uhitaji.
You cannot forget when you're in need.
Huwezi kusahau ukiwa chini.
You cannot forget when you're down.
Lakini ukifanikiwa ni rahisi kusahau.
But when you prosper, it is easy to forget.
Ndio Mungu akasema jihadhari.
And God said, be careful.
Anatoa angalizo, anatoa onyo.
He is giving the way. He is in.
Yes.
Soma.
Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa Misri, nyumba ya utumwa, jangwa hili lote lenye vitisho, lenye nyoka za moto na nchi. Aha. Ndio mgumu. Aha. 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 Kukutana mema mwisho wako.
Hapo usiseme moyoni mwako,
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo
nguvu zangu na uwezo na mkono wangu ndio ulinipatia utajiri.
na mkono wangu ndio umenipatia utajiri. Kumbuka wengi wana uwezo, wengi wana nguvu, wengi wana mikono, lakini hawana utajiri.
Remember, many, they have the power, they have the might, they have the hands, but they don't have richness.
Wengi wana akili, lakini hawana kazi ulionayo.
Many, they brain, but they don't have the job you have.
Hawana nafasi ulionayo.
They don't have a position you have.
Wengine wamekuzidi hata ufahamu.
They even surpass understanding.
Ndio akasema kumbuka, usije ukasema ni nguvu zangu, ni ufahamu wangu.
It says, remember, do not say, it is my power, it is my understanding.
Ni hatari ndani yako.
It is dangerous inside of you.
Unajua Bible inasema kuna mahali pawili ambapo na sasa nimeona anasema usije ukasema moyoni mwako.
You know, the Bible says, there's the two things. Do not say in your heart.
Mahali pa imani anasema hivi, imani, imani, haki ya imani inasema hivi, usiseme moyoni mwako nani atapanda juu kumshusha Kristo chini, au kushuka chini kumleta Kristo juu.
In a place of faith, it says this. Faith, faith, the righteousness of faith. Do not say in your heart, who will ascend to bring or to bring Christ up.
Na hapo anasema usiseme moyoni mwako ni nguvu zangu.
Here he says, do not say in your heart, it is my power.